Hujambo mpenzi mpishi, leo tupikeni mikate ya maji au chapati za maji. Kwenye bakuli utaweka unga, utaweka iliki na kisha utaanza kuweka maji kidogo kidogo, ukiendelea kuchanganya maji utaweka ya kawaida, yani sio moto wala sio baridi, yani maji at room temperature. Lakini pia nilipendelea kuweka hii nazi ya unga, kwa utaweka na utaendelea kukoroga ukiendelea kuweka maji, lakini pia niliweka sukari, alafu utaendelea kuweka maji na uendelee kukoroga mpaka upate unga ambao kwamba hauna mafumbo na upate uzito kama huu. Usiufanye mzito sana mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utapaka chuma chako mafuta au samli, mimi nimetumia hiyo samli. Kisha utaweka ule mchanganyiko wako kama hivyo, na mimi napenda sana mikate ya maji ikiwa membamba, sipendi minene minene. Kwa hiyo utaweka mikate ya maji kama hivyo, na ikishakauka utageuza geuza kama hivyo, na ikishashika rangi utapaka tena samli au mafuta mpaka mkate wako uive vizuri. Na kama mnavyoona pale pembeni niko na chai yangu ya rangi kabisa inachemka. Kwa hiyo baada ya mkate wako kuiva vizuri pande zote mbili, basi utatoa kwenye chuma na utaweka sukari mikate bado ikiwa moto moto, ndio sukari ipate kuyeyuka, na utaandaa mikate yako kwa chai ya rangi iliyokolea viungo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, mpaka wakati mwingine, kwa heri.